Wanaanza kusema labda wanyama wala wakali. Kwa hiyo unaweza ukaona ni waoga wakubwa sana. Lakini kipekee ni laumu sana ile dhana kwamba sisi tunasema wazee ni hazina na busara, lakini hatuoni busara za wazee wenzetu upande wa pili. Wanachukua hatua hata za kushauri serikali katika mambo mazuri, na ndio maana tumefikia hapa. Nimemsikia kiongozi wetu wa kitaifa, kiongozi wetu rasmi hapa wa kitaifa akisema rasilimali tulizonazo ndani ya nchi yetu. Waheshimiwa, niseme ukweli kabisa, kila nchi ina watu wake na rasilimali zake Mwenyezi Mungu alivyotengeneza. Rasilimali za Tanzania haziko mikononi mwa Tanzania, lazima tuhakikishe tunazirudisha mikononi mwa Tanzania kwa faida yetu sisi wenyewe. Sasa unakuta mtu anajilimbikia mali kwa cheo chake, alafu anakuja kusema tutapata pension ya mke wangu au mwenza wangu, au kama ni mume mwenza wake 80%. Pension hizo ni nyingi sana, lakini kikokoteo chetu sisi kinakatwa, ambacho ndio kinatufaa sisi na watoto wetu. Sasa hii ni dhambi kubwa na ni dhuluma, na hii inatokana na kupoteza mwelekeo, kwa sababu ingekuwa nchi yetu ya Tanganyika ambayo tulipata uhuru wetu na tukapoteza ile, basi tumepoteza kila kitu. Maana yake ile Tanzania imekuwa ni shamba la bibi, lakini haina mwenyewe. Sasa ni juu yetu sisi tukaa chini, tujiorganize vizuri kwa umoja wetu, tuweze kupata nchi yetu na tuweze kupambana kwa kutumia rasilimali zetu. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana.
Asante sana.
Basi tunawashukuru nyote kwa mwenyekiti.
Halo. Eh, na makurudishia.
Asante, asante. Tunawashukuru nyote kwa kushiriki maadhimisho haya na tunawatakia mchana mwema. Wale tuliokuwa kwenye grupu la kamati tendaji taifa, tutawapa taarifa kule namna ya kukutana kupeana shukrani kwa njia hii ya Zoom. Basi maadhimisho yetu kimsingi ya
Mheshimiwa, bado kuna salamu kidogo hapa nisome. Takuwa sija.
kutoka kwa haya, katibu wetu, karibu katibu.
Ehe. Asante sana. Kuna salamu kutoka kwa Mheshimiwa Helga, yeye ni mjumbe wa Baraza Kuu kutoka Bazecha. Salamu hizi zinatoka Virginia, USA. Zinasema, waheshimiwa viongozi, itifaki imezingatiwa. Namshukuru sana Mungu kwa siku hii muhimu, siku ya wazee duniani. Wengi wetu tukiwa bado tuna ujasiri na hatujayumba. Kipekee nitoe pongezi kwa viongozi wetu wakuu wa chama kupitia kipindi hiki kigumu, lakini Mungu anaendelea kuwatia nguvu. Niwatakie kila la heri, kwani Mungu wetu ni mwaminifu, hatatuacha. Niwatie moyo wazee wenzangu, tusirudi nyuma, tusitishwe, kwani hakuna nafsi ambayo haitaonja mauti. Kikubwa sisi tulio mbali tunawaombea sana. Hizo zote zaidi ya hila zote zaidi ya chama chetu zitashindwa vibaya. Chadema ni mpango wa Mungu. No reforms, no election. Asanteni sana.
Basi tufungie kabisa, Mheshimiwa Katibu.
Basi baada ya kusema hayo machache, ni kuombe Mheshimiwa nani huko hapa karibu aweze kutufungia kwa sala. Mheshimiwa Haule kutoka Kusini, tunaomba sala fupi ya kufunga maadhimisho yetu. Karibu sana.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote uliotujalia. Tuna mategemeo ya kuendeleza baraza hili kwa matumaini makubwa. Tunaomba baraka zako utumwagie kwa wingi kabisa. Kwa hiyo tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Kwa sala hiyo fupi, waheshimiwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Heche, Mheshimiwa Susan mwenyekiti wa Bazecha, waheshimiwa viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Basi kwa kusema hayo machache, Niwashukuruni sana kwa maadhimisho haya na Mwenyezi Mungu awabariki. Maadhimisho yetu nimeyafunga rasmi.